Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i wash-shuhada'i wal mursalin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi an'ama alayna bi ni'mati alwaqti waja'alahu ra'sa mali al-insani fi hadhihi al-hayah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi bayyana lana qimata alwaqti wa hadharana min tadyi'ihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, na maudhui ya darasa letu la leo itahusiana na qimatul waqti fil Islam, kwamba thamani ya muda katika Uislamu. Kwa hiyo somo letu la leo katika darasa letu la leo siku ya Ijumaa, baada ya wiki iliyopita kuzungumzia maisha baada ya Ramadhani, leo hii tunazungumzia thamani ya muda katika Uislamu. Hiyo ndio itakuwa mada ya darasa letu la leo, qimatul waqti fil Islam, yani thamani ya muda katika Uislamu. Na katika kuzungumzia thamani ya muda, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alituneemesha sisi kwa kutupa neema ya muda na akaufanya muda kuwa ndiyo mtaji wa mwanadamu katika maisha yake yote. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyotuwekea wazi sisi thamani ya muda na akatupa tahadhari ya madhara ya watu kupoteza muda. Katika darasa letu la leo, kama nilivyotanguliza kuzungumza, ni kuzungumzia thamani ya muda katika Uislamu. Uislamu unazungumza nini kuhusu muda? Tukisema muda ndio kwa maana ya wakati. Uislamu unazungumzia nini kuhusu muda? Muda ni nini katika maisha ya Muislamu? Hili ndilo jambo ambalo litakuwa darasa letu la leo katika kuzungumzia muda. Huenda darasa letu likaleta manufaa, kwa sababu watu wengi katika maisha, hasa kila mmoja katika maisha yake na utaratibu wake, hajui muda kwake una thamani gani. Na katika kuzungumzia ahmiyatul waqti fil Islam, yani umuhimu wa wakati katika Uislamu, tunaanza na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema katika Suratul Asr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati illa alladhina amanu wa amilu salihati. Tutazungumzia aya hizi tatu katika Suratul Asr ili kuonyesha umuhimu wa muda katika Uislamu. Lengo Muislamu ajue muda wa uhai tuliopewa na Mwenyezi Mungu wa kuishi hapa duniani una maana gani kwetu. Kwa hiyo kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoniwezesha ndivyo nitakavyozungumza kwa namna nitakavyoona inafaa kuzungumza. Katika kuzungumzia umuhimu wa muda katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi na kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, Mungu ambaye aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, anaanza kwa kuapa wal asri, kwamba naapa kwa zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka anaapa kwa muda, anauapia muda. Kwa nini Mwenyezi Mungu anauapia muda? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauapia muda? Anaapa kwa zama, anaapa kwa muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni kwamba kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, kwa mzunguko wa mwaka ni muda. Tunapozungumza siku haiwi siku, ila ni muda umepita. Tunapozungumza wiki hatuzungumzi kama wiki, ila ni muda umepita. Hatuzungumzi mwezi kama mwezi, ila ni muda umepita. Hatuzungumzi mwaka kama mwaka, ila kuna muda umepita. Sasa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauapia muda kwa kusema wal asri, ninaapa kwa zama, muda huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba mbingu na ardhi akajalia kila kiumbe kukipa uhai wa muda maalum wa kuishi hapa duniani. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekipangia muda wa kuishi hapa duniani. Mungu anauapia huo muda wa maisha yangu na matendo yangu. Mwenyezi Mungu anawapia muda huu wa maisha yako na matendo yako. Nini maana ya Mwenyezi Mungu hapa? Anasema innal insana la fi khusrin, kwa hakika mwanadamu la fi khusrin, yupo katika hasara. Kila mwanadamu anasema innal insana, hakika ya mwanadamu la fi khusrin, yupo katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuapia zama, alafu anasema innal insana la fi khusrin, hakika mwanadamu yu katika hasara. Anaapia muda, halafu anasema hasara atakazozipata mwanadamu. Kwa nini mwanadamu ataingia katika hasara hii? Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kwamba kama mwanadamu hatochunga na kuuthamini muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupanga na akauapia, kwa kupoteza muda wa kufanya mambo ya kheri, kwa kupoteza muda wa kufanya kazi za kumwingizia kipato kwa kuboresha uchumi wake, kwa kufanya kazi ya kutenda matendo mema hapa duniani, basi la fi khusrin, mwanadamu huyu atakuwa katika hasara, kwa sababu muda ni kitu cha thamani zaidi. Kwa hiyo mtu kama alivyo mtu, kama hatautumia muda ule Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuapia kwa kujishughulisha na matukio kwa upande wa maisha, mwanadamu anatakiwa ale, mwanadamu anatakiwa achunge afya yake, mwanadamu anatakiwa avae, mwanadamu anatakiwa ajenge, mwanadamu anatakiwa asomeshe au ajisomeshe au asomeshe wanaye. Sasa ikiwa kama yote haya yanahitaji muda, hata katika serikali zetu, katika nchi zetu kuna muda maalum wa mtoto kuanza shule na muda wa kuisha shule, kwa elimu ya msingi, kwa elimu ya sekondari, kwa elimu ya chuo. Sasa huwezi kumpeleka mtoto shule ila ule muda ambao anatakiwa apelekwe shule huo umefika, ndio atapokelewa na kuanza masomo. Lakini muda wa kuanza shule ukipita, unampeleka mtoto shule darasa la kwanza ana miaka 15, huu sio muda wa mtoto kuanza kusoma chekechea. Maana yake ni kwamba utakuwa umempotezea muda na utakuwa umemtia hasara katika maisha yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapia muda ni kutufahamisha sisi wanadamu tunaoamini Qur'ani na kuheshimu mwongozo wake kwamba hawezi kuliapia jambo Mwenyezi Mungu likawa halina matokeo ya maana katika maisha. Kwa hiyo innal insana la fi khusrin, hakika mwanadamu yu katika hasara kwa kupoteza muda wa kufanya kazi zake za kujiingizia kipato chake. Wewe asubuhi ukiamka kijiweni, mchana kijiweni, unatoka nyumbani kwako unakwenda mahala anapofanya kazi mwenzako, unapiga story, mwenzako anafanya kazi, wewe unazungumza, huna kazi la kufanya, huna jambo la kufanya. Kwa mpango huu lazima utakuwa katika maisha ya hasara na kujuta. Lakini anasema Mwenyezi Mungu, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Wale walioamini lazima wajue nini maana Mwenyezi Mungu kuwapia muda. Waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, hawa Mungu amewavua, hawatokuwa katika kundi la watu wenye kupata hasara, kwa sababu ya imani itawapelekea kujua thamani ya kazi. Kwa sababu ya kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema, watajua thamani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, watajua maisha ya kuishi na jamii yao bila shida ya aina yoyote. Muislamu aliyoamini anatambua thamani ya muda. Mwanadamu yoyote asiyekuwa na imani ya kutambua thamani ya Mwenyezi Mungu na kutupangia muda, basi atakuwa katika hasara, kwa sababu hatojua kwamba muda kwake ni kitu chenye thamani. Kwa hiyo tabia ya mtu kutoka nyumbani kwake hana la kufanya, anakwenda kuwatia uvivu watu wenye shughuli zao, kwenda kuwazungumzisha, matokeo yake wanaingia kwenye hasara, kuchelewesha kazi za watu, shughuli za watu. Tabia hizi zinaweza kumfanya fundi kuingia katika hasara, lakini pia hata yeye mwenyewe huyo ambaye asiyokuwa na la kufanya, kazi yake ni kwenda kukaa kwenye vijiwe kwa kupiga soga tu, anapoteza muda wake, hatimaye umri unakwenda, matokeo yake anakuwa ni mtu wa kubebwa na watu, kusaidiwa na watu, kutuzwa na watu, kitu ambacho muda ambao alikuwa anapaswa afanye lolote kwa ajili ya maslahi ya maisha yake aliupoteza kwa mambo ambayo hayakuwa na maslahi na yeye katika maisha yake. Kwa nasema hadhihi suratul adhima, kwamba sura hii ya suratul Asri ni sura kubwa katika sura zilizomo ndani ya Qur'an tukufu. Tubayinu lana anna al-insana fi khusri, ndiyo sura ambayo tubayinu lana, inatubainishia anna al-insana fi khusri, kwamba mwanadamu yupo katika hasara. Sura hii aliyoiapia Mwenyezi Mungu ndiyo imetubainishia sisi ukweli wa Mwenyezi Mungu kuhusu hasara anayoipata mwanadamu kwa kutotambua umuhimu wa thamani ya wakati. Illa man istaghalla waqtuhu fil imani wal amali salih, isipokuwa tu yule ambaye atakayetumia muda wake kwa mafanikio, kwa kushikamana na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amala salih, na kutenda matendo mema, huyu atakuwa hayupo katika hasara ya aina yoyote. Kiimani hana hasara, kimaisha hatakuwa na hasara, kwa sababu anatambua thamani ya muda wake. Falwaktu huwa alhaya, yatupasa tufahamu kwamba muda ndiyo maisha. Kila mwanadamu anatakiwa afahamu kwamba falwaktu huwa alhaya, kwamba muda ndiyo maisha. Wa man dayyaa waqtahu faqad dayyaa hayatahu, na yoyote atakaopoteza muda wa maisha yake au atakayepoteza muda wake, kwa hakika atakuwa amepoteza maisha yake ya hapa duniani. Yoyote mwenye sifa ya kuitwa mwanadamu atambue kwamba falwaktu huwa alhayatu, kwamba atambue uhai, yani wakati ndiyo maisha. Wa man dayyaa waqtahu, na yule atakaopoteza muda wake, faqad dayyaa hayatahu, atakuwa amepoteza maisha yake. Hayo yalikuwa ni maelezo kwa mujibu wa aya tatu katika Suratul Asri alizosema Mwenyezi Mungu katika kuapia wal asri, na apa kwa zama, innal insana la fi khusri, kwa hakika mwanadamu yu katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila mtu atakayekuwa hayupo katika hasara ni yule mwenye imani na kisha akatenda matendo mema. Na zipo baadhi ya hadithi ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazozungumzia kuhusiana na thamani ya wakati. Thamani ya wakati. Allah ameapia kusema wal asri innal insana lafi khusri, wal ahadithu fi qimati alwaqti, na hadithi zinazozungumzia kuhusu thamani ya wakati. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba neema mbili watu wengi wamepunjwa katika neema hizo, asiha, neema ya afya, walfaraghu, na neema ya faragha. Hivi vitu viwili watu wengi wamepunjwa kwa kutokuthamini thamani ya muda na kwa kutothamini thamani ya afya yake na kwa kutothamini thamani ya faragha yake, kwamba ana muda ambao anatakiwa ashughulikie afya yake. Yaani kila Muislamu na kila mwanadamu anatakiwa atambue kwamba afya na kupata muda wa kusema na Mola wako ni vitu viwili ambavyo watu wengi katika maisha yao wamevikosa, wamevipoteza, wamekosa kujua thamani yake. Na vitu viwili hivi Mtume anasema ni neema. Afya ni neema, na kupata muda wa kumtumikia Mola wako kutenda matendo mema, hivi vitu viwili ni neema. Mtume anasema Watu wengi wamepunjwa, hawana nafasi, wamekosa fursa ya kufanya viwili hivyo, na viwili hivi ni neema. Kama huna afya nzuri katika maisha yako, huna utakachoweza kukifanya. Kama huna afya nzuri katika maisha yako, huna shughuli utakayoweza kuifanya. Siku zote utakuwa unashughulikia afya yako, utaingia gharama kubwa ya kujitibu, kwa sababu afya ni neema, inatakiwa ilindwe na ithaminiwe. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia mambo haya ni kuonyesha kwamba wakati una afya nzuri lazima uthamini muda huo, wakati una nguvu na una afya, kwa kufanya mambo ambayo yatakayokusaidia katika maisha yako kiuchumi na mambo mengineyo. Lakini walfaragh ni neema ambayo unatakiwa uitumie kupata nafasi ya kuzungumza na Muumba wako, kupata nafasi ya kufikiri namna utakavyoendesha maisha yako na familia yako na kuratibu shughuli zako ili zilete tija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzungumzia kuhusu thamani ya muda amezungumzia neema mbili, neema ya afya na neema ya faragha, ambayo Muislamu au mwanadamu anatakiwa atambue kwa mujibu wa maneno Mtume sema ni'matani, neema za aina mbili, maghbunu fihima kathiru minan nas, watu wengi wamepunjwa neema hizo, wamezikosa neema hizo, na hiyo ni kwa kutokuthamini siha. Mtu anatumia muda wake kwa kuichakaza afya yake, kwa kutotambua kwamba afya ni neema. Asubuhi anaamka anakunywa viloba, mchana anatumia madawa, usiku anafanya hivi, maisha yake yote, hata ile personality yake ya kibinadamu ukimwangalia anakuwa ni tofauti, sura yake, afya yake, anakuwa yuko tofauti kabisa na ubinadamu. Mtu ambaye maisha yake yote anamkia kwenye ulevi, anashinda kwenye ulevi, analala kwenye ulevi, anakosa hata muda wa kufua, anakosa hata muda wa kula, anakosa hata muda wa kufanya kazi. Kazi yake yeye akikutana naye fahamu, bana, naomba 1000 bana, sijala. Asubuhi anamka kalewa, anakuja kuomba wewe 1000 akanywe. Kwa nini 1000 alinunua pombe, asiende kununua chakula akanywe? Kwa hiyo kuna watu wanacheza na muda na kuna watu wanacheza na neema hii ya afya. Mtu anaamua kuidhuru afya yake kwa pesa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumia vitu ambavyo vina athari kubwa katika afya yake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, Waislamu watambue kwamba afya na kupata muda wa kuongea na muumba wako ni neema mbili ambazo wanadamu wengi wanazikingeuka. Wengi kati yao hawatambui thamani ya afya wala muda wa kufanya mambo ambayo yatamfanya awe ni mtu bora katika watu bora. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an umrihi fima afnahu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu qadama abdi, haitasogea miguu ya mja yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, hatta yusala an umrihi, mpaka aulizwe kutokana na namna alivyotumia umri wake. Hujapiga hatua kwenda mahala popote, ima motoni au peponi, lazima uulizwe neema ya muda. Hatta yusala an umrihi, umri ni muda, umri ni muda. Ukiambiwa umri ni nini? Umri ni miaka, umri ni muda ulioishi. Tunatofautiana umri, maana yake tunatofautiana muda wa kuishi hapa duniani. Aliyozaliwa miaka ya 50 hawezi kuwa umri sawa na aliyozaliwa miaka ya 50, na wa 50 hawezi kuwa sawa sawa na umri wa miaka 80, wa 80 hawezi kuwa sawa sawa na umri wa miaka 90, 90 hawezi kuwa sawa sawa na miaka 2000. Tunatofautiana. Sasa huu muda wa kuanzia mwaka 50 uliozaliwa mpaka kupata akili, halafu unapata mpaka kufikia umri wa miaka 60, 70. Hii miaka 70 tangu kuzaliwa kwako utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, namna gani ulitumia umri wako katika maisha ya umri uliopewa hapa duniani. Kwa hiyo hautasogea mguu au haitasogea miguu ya mja siku ya Kiyama, hata yusala an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kutokana na umri wake kwa namna alivyoutumia umri wako, muda wako, kwa maana nyingine ya umri, kwa maana ya muda wako wa maisha yako hapa duniani uliutumia katika matumizi yapi? Fakullu daqiqatin min a'marina sanusalu anha amama Allahi ta'ala, basi kila dakika katika maisha yetu tutaulizwa juu ya nyakati hizo, namna tulivyozitumia amama Allahi ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na kuulizwa matendo uliyofanya, ule muda tu umeutumia vipi? Muda ule aliokupa Mwenyezi Mungu umeutumia vipi? Kwa hiyo tutambue kwamba kutokana na umuhimu wa thamani ya muda, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kuhusiana na thamani ya muda na kuonyesha kwamba bado muda sio kitu cha kuchezewa. Kila mmoja anatakiwa ahakikishe umri ambao ndio maisha yake tangu kuzaliwa kwake mpaka anafikisha umri wa miaka 50, 40, 60, 70, 80, ajue kwamba ni neema kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila dakika inayopita katika saa za maisha yako, katika umri wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza wote namna tulivyotumia muda wetu hapa duniani mpaka tutapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na duniani, kutokana na hii mada yetu ya leo, inaonekana kwamba annasu thalathatu aqsami, watu katika kutumia nyakati zao katika maisha yao wamegawanyika katika makundi matatu. Katika kutumia vizuri nyakati zao au kutumia vibaya, tumegawanyika katika makundi matatu. Kwanza, qismun yustaghillu waqtahu fi taa, kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linatumia vizuri muda wake katika mambo ya taa. Wapo watu katika dunia hii muda wao kwa asilimia kubwa wanatumia kwenye mambo ya taa. Kwa Waislamu kasalati, unakuta mtu vipindi vya swala havimpiti. Wa qiraati alquran, unamkuta mtu muda haumpiti, kila wakati anasoma Qurani. Wa talabil ilmi, na kutafuta elimu, kutafuta maarifa. Hili ni kundi la kwanza. Wapo watu hapa duniani wanashughulikia maisha yao katika mambo ya taa, ndio muda mwingi katika maisha yao wanaotumia kwenye mambo ya taa, kama vile kuswali ni kutii amri ya Mwenyezi Mungu, ndiye aliyotupa maelekezo ya kuswali. Wa qiraati alqurani, na kujishughulisha na usomaji wa Qurani. Wa talabil ilmi, na wengine kujishughulisha na kutafuta elimu. Hilo ni kundi la kwanza. Na kundi la pili ni qismun yudayyu waqtahu fil lahwi wallahwi wa ma la yanfa'u. Na kundi la pili ni lile kundi ambalo linalopoteza, yudayyu waqtahu, linapoteza muda wake katika maisha yake, fil lahwi, kwa mambo yasiyokuwa na maana yoyote.
Kwa kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana yoyote, mambo ya laghau, utapeli utapeli, uongo uongo, udanganyifu udanganyifu, uzushi uzushi, utesi, usengenyaji, ndo muda wake wote unaishia kwenye mambo haya. Kila ukisikia limezuka katika mji, ukitafuta ni nani, unamkuta ni yeye. Ukisikia kuna watu wamegombana, kwa nini wamegombana? Aliyosababisha gombane ni huyo. Basi wapo watu hawa, kundi la pili, maisha yao ni hayo, muda wao wote, akiamka asubuhi ni simu tu za kuambia watu yanayojiri, kufitinisha, kudanganya, kufanya nini, wallahi, na kujishughulisha na burudani zisizokuwa na faida. Watu wanaamka asubuhi katika majumba yetu, mnakumbuka kuna kipindi tulisoma nyumba ambazo malaika wa Mwenyezi Mungu hawashuki na baraka zishuko nyumba hizo, ni pamoja na nyumba ambazo zimekithiri mambo ya laghau na lahwi. Lahwi ni mtu kujikita kwenye masuala ya burudani zisizokuwa na faida yoyote katika maisha. Mtu anaamka asubuhi tu anawasha redio, kama ni taarabu mama anaweza kusikiza taarabu, kama ni kijana miziki ya bongo flava, mataarabu bongo flava kutwa nzima kwenye majumba ya Waislamu ndiyo burudani zao. Kuna mwingine akifikia muda wa kulala usiku, muda ambao anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu, aombe dua ili Mwenyezi Mungu asimamie maisha yake au usingizi atakolala, unamkuta mtu anafungulia redio muziki mpaka asubuhi, anafungua muziki ule unapiga taratibu mpaka panakucha asubuhi. Watu wa namna hii wapo, wanatumia muda wao mwingi katika mambo ya lagha, kusema mambo yasiyokuwa na maana yoyote, wallahi, na burudani zisizokuwa na faida yoyote, ndio maisha yao hao kila siku. Watapigiana simu, bwana, kuna toleo jipya limetokea, kuna albamu, kuna nini, kuna nini, ndio maisha hayo. Lakini muda wa swala, muda wa kusoma Qur'ani, muda wa kutafuta ilmu, huyo mtu hana. Ni yeye na lahwi, ni yeye na lahwi na lahwi basi katika maisha yao. Wama la yanfa'u, na kujishughulisha na mambo yasiyokuwa na manufaa yoyote katika maisha yao. Maana unaweza kukuta kuna mtu anajikita kushughulika na jambo maisha yote, nakuta yuko bize kwa mambo ambayo ukimuuliza ananufaika nayo vipi, hana chochote maskini anachonufaika nacho. Yuko tayari kuwa mpambe, kwa lugha sasa waita chawa. Anaamka asubuhi tu, hata mwenye nyumba hajaamka, yeye tayari yuko pale koridoni anamsubiria mheshimiwa aamke. Bwana, tulichana jana usiku, maana si nilipita pale kwenye kikao pale kwenye kahawa pale. Basi jamaa wanakufagilia sana mama, hasa yule fulani maana anakusema vizuri sana, lakini fulani ni mtu mbaya sana yule, hata akija usimpe kitu. Yani yeye kazi yake ni hiyo tu, kuzunguka tu na mambo hayo. Asubuhi kwenye milango ya watu, hatoki mpaka anywe chai hapo, atazunguka, atakuja mchana, hatoki mpaka ale cha mchana hapo, atazunguka aje usiku. Ni tabia ambazo watu wanatumia muda wao vibaya katika mambo ambayo hayana maslahi na yeye katika maisha yake hata kidogo. Lakini na kundi la tatu ni qismun yakhlitu baina hadha wa hadha. Ni lipo kundi nalo linachanganya kati ya hili na lile, anafanya mazuri yenye maslahi kwa kutumia muda wake vizuri, lakini wakati huo huo anafanya mambo ambayo ya kupoteza muda kwa kushiriki mambo ya maneno ya hovyo na maburudani na kujishughulisha na mambo yasiyokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo kuna kundi lingine la watu hapo hivyo, msikitini yupo, kwenye darsa yupo, kwenye usomaji wa Qur'ani namkuta siku moja moja anasoma, lakini wakati huo huo unakuja kumkuta na yeye kwenye uongo yupo. Wakati huo unamkuta yeye ndio bingwa kubani miziki kwenda kusikiza nyumbani kwake, huyo yupo. Kwa hiyo kwenye mazuri yupo, kwenye mabaya yupo. Yote haya ni mambo ambayo kila mmoja anatakiwa ajiulize. Kwa picha hii tuliyozungumza, wewe upo kwenye kundi lipi katika haya makundi matatu?
Upo kwenye kundi linalotumia muda wake vizuri kwa mambo ya taa, swala na kusoma Qur'ani na kutafuta ilmu, au upo kwenye kundi lile linalopoteza muda kwa kuwa na mambo ya lahwi tu, ya kusema sema maneno ya hovyo ya uzushi, mambo ya lahau na miziki miziki tu, taarabu taarabu, mambo ya ovyo ovyo tu, au kujishughulisha na upo kwenye kundi lipi? Au upo kwenye kundi la huku kidogo na huku kidogo? Sasa unatakiwa baada ya kupata vipimo vya haya mambo matatu uchague ni kundi lipi ambalo litakalokufaa na ndilo kundi ambalo utakalosalimika nalo kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu anaposema innal insana la fi khusrin, ni hawa kundi la ngapi? La pili. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao hawatakuwa na hasara ni wale ambao walioamini na kutenda matendo mema, ambao ni taa, swala, kusoma Qur'ani, kutafuta ilmu na mambo mengine yote ya kheri. Hawa Mwenyezi Mungu amewavua. Lakini ile innal insana la fi khusrin ndio kundi hili ambalo la watu wanapoteza muda wao kwa kusema maneno ya uongo na mambo ya lahau na lahau na kufanya mambo ambayo yasiyokuwa na maana katika maisha yako. Na kundi la tatu ni kundi hili ambalo wanachanganya mazuri na mabaya, kwenye mazuri wapo, kwenye mabaya yapo. Sasa kwa mtazamo tu wa kawaida, kati ya haya makundi matatu ni kundi lipi ambalo wewe ungependa uwe kwenye kundi hilo? Kundi la kwanza au kundi la pili au kundi la tatu? Ukiwa unahitaji salama katika maisha yako ni kuwa kwenye kundi la kwanza, lakini kundi la pili na kundi la tatu halina salama, ni makundi yenye hasara kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, innal insana la fi khusrin, kwamba hakika mwanadamu yu katika hasara. Ni hasara zipi? Za mtu kupoteza muda wake kwa kusema maneno ya ovyo yasiyofaa katika jamii, kupoteza muda wake kwa mambo ya kujua leo hii kundi fulani la mziki litakuwa wapi, mwanamziki fulani atakuwa wapi. Kila siku wewe utoke ukumbi huu kwenda ukumbi huu kwa ajili ya burudani. Muda wa kulala, kutafakari, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda salama, ndio muda ambao unafungulia miziki wakati unalala. Hata ile dua ya mtu kuomba kutafuta kheri na baraka usingizi ili ulipwe unakosa. Kwa hiyo haya makundi matatu ni makundi ambayo yanafasiri wal asri innal insana la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati. Ukitenda matendo mema unakuwa kwenye lile kundi la kwanza linalotumia muda wake vizuri kwa kufanya mambo ya taa, linatumia muda wake vizuri kwa kuabudu, linatumia muda wake vizuri kwa kusoma Qur'an, linatumia muda wake vizuri kwa kutafuta elimu. Lakini wale innal insana la fi khusrin ndio hawa ambayo yudayyu waqtahu fil lahwi, wanapoteza muda wao, tumia muda wao kwa kufanya mambo ya lahwi, kwa kusema maneno yasiyokuwa na maana na kujishughulisha na mambo ya burudani zisizokuwa na faida na kwa kufanya mambo yasiyokuwa na maslahi nao katika maisha. Sasa haya ni makundi matatu katika wanadamu kwa namna tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe upo kwenye kundi lipi kati ya haya makundi matatu na ungependa uwe kundi lipi? Basi jipime, ujijue wewe upo kwenye kundi lipi, ili uweze kuwa na mtazamo wa kundi lipi sahihi ambalo unaweza ukalitumia katika maisha yako likakufaa kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu kama nilivyosema, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila dakika, kwa maana mwanadamu yoyote duniani siku ya Kiyama Hatonyanyua mguu wake na mahala popote, hata yusala an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kutokana na maisha aliyoyaishi hapa duniani, ameyamaliza kwa kuyafanyia nini. Muda peke yake, mbali na matendo yetu, utaulizwa kwa muda peke yake. Lakini pia ni namna gani, kaifa nastaghillu awqatana, ni namna gani sasa tutatumia vizuri muda wetu? Vipi tutautumia vizuri muda wetu? Yambaghi alaina an nastaghilla awqatana fima yanfa'u, inafaa na inapendeza kwetu sisi tutumie vizuri nyakati zetu kwa kufanya yale ambayo yatakayokuwa na manufaa na sisi. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo ambayo yanayotufaa sisi kushughulika nayo na kwa kutumia wakati wetu wa uhai wa muda mfupi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwanza almuhafadhatu ala salawati fi awqatiha, ni kuhifadhi kwa kuziswali swala hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitufaradhishia kwa kuziswali katika nyakati zake ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipanga. Ndio pale aliposema Mtume, inna salata kanat ala almu'minin, Mwenyezi Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwamba hakika swala kwa waumini zimepangiwa nyakati zake maalum. Hata swala Mwenyezi Mungu amepangia nyakati zake, hata hija Mwenyezi Mungu amepangia wakati wake, hata zaka Mwenyezi Mungu amepanga muda wake wa kutoa, hata mvua Mwenyezi Mungu amepanga muda wake wa kunyesha. Kila kitu Mwenyezi Mungu amepangia muda. Kwa nini wewe mwanadamu usipange muda wako ukatumia vizuri muda kwa mambo yatakayokupa maslahi? Kwa hiyo inapendeza kwetu sisi kama Waislamu tuutumie vizuri muda wetu kwa kutenda yale ambayo yatakayokuwa na manufaa katika maisha yetu. Na miongoni mwa jambo jema la kutumia muda, kwanza ni almuhafadhatu ala salawati fi awqatiha, kutumia muda vizuri. Jambo la kwanza na muhimu kwa Muislamu kutumia muda wake vizuri na ukaleta tija, kwanza ni kutumia muda ule wa vipindi vya swala, ukaswali swala katika muda wake, utakuwa umeutumia muda wako vizuri sana. Kuswali swala kwa muda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeutumia muda wako vizuri. Lakini pili, qira'atul Qur'ani. Watu wengi tunajitenga mbali na suala la kusoma Qur'ani, kujifunza hatujifunzi, kusoma Qur'ani hatuijui. Basi hata ile daraja tu ya kuweza kuisoma, kuna faida katika Qur'ani kuisoma tu, hata usijue tafsiri yake, kule kuisoma tu peke yake kuna faida kwako. Tumia muda wako pia kwa kujifunza kusoma Qur'ani. Kuna umuhimu kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wangu na ndio mwongozo wako wewe. Usipoufahamu mwongozo aliyokupangia Mwenyezi Mungu ufanye nini usifanye nini, unataraji utakuwa ni mwanadamu wa namna gani? Kwa hiyo utumie muda wako kwa kujifunza Qur'ani ili uweze kuisoma Qur'ani. Qur'ani ina faida nyingi sana. Moja ya faida ni kule tukusikiliza, kuna faida. Uwe huisomi, kule tu kuisikiliza tu Qur'ani nasoma, hiyo ni nini? Ni faida. Ndio hapa khatibu wanasoma katika khutba, kama sijakosea, mwishoni mwa khutba ya kwanza utamsikia anasema wallahu tabarak wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu alitakasika kwa utukufu wake anasema, fa idha quri'a alqur'anu, itakaposoma Qur'ani, popote itakaposoma Qur'ani, iwe ni mtu anayesoma Qur'ani unamshuhudia, au unaisikia Qur'ani inasoma kwenye TV au kwenye radio, au umeweka mwenyewe kwenye flash uko unasikiliza, madhali ni Qur'ani. Allah anasema itakaposomwa, fastami'u lahu, kaeni kimya muisikilize, kaeni kimya, wansitu na isikilizeni. Fastami'u lahu, kwanza isikilizeni, maana inaposoma hutakiwi kuzungumza. Tunafanya makosa pale Qur'ani inasomwa na watu tunapiga nini story. Hutakiwi kwa mujibu wa maelezo ya Mwenyezi Mungu juu ya faida nini ya kutumia muda vizuri katika kusoma Qur'ani. Moja ya faida ya Qur'ani kule kuisikia peke yake, hata kama uisomi kuna faida. Ndio hii anasema fa idha quri'a alqur'anu, inaposoma Qur'ani fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na mkae kimya, kaeni kimya na musikilize, la'allakum turhamun, ili mpate kufanya nini? Kurehemewa. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kukaa kimya wakati Qur'ani inasoma, unapata rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe msikilizaji, je, msomaji? Msomaji anapata faida ya kusoma kwa kila herufi, na Mtume ameshasema kuna herufi zingine ili iwe herufi moja lazima ndani yake ziwe herufi tatu au ngapi au nne. Kwa mfano alifu ni ile moja tu, kama moja ile, lakini ili uisome unasoma alif, ina maana kuna alifu yenyewe, kuna lam na kuna nini na kuna fe. Herufi ngapi? Tatu ndani ya herufi moja, na kila herufi moja kwa msomaji anapata 30 kwa kusoma. Kwa hiyo unaposoma tu alif lam mim, lam yenyewe ni lam na alifu na nini na mim, zipo herufi ngapi? Tatu. Msomaji Muislamu, katika kutumia wakati wako vizuri, utumie kwa kupata fursa ya kusoma Qur'ani, hata kama hujui tafsiri yake ni nini, unapata thawabu nyingi mno, japo kwa sura hii moja tu. Sasa kukaa na kusoma Qur'ani, kukaa na kusikiliza Qur'ani, ukaweka flash pale ya wasomaji wa Qur'ani, ukakaa unasikiliza, unapata rehma. Na kukaa ukaweka bongo flavor mziki ukapigwa pale, ukaweka taarabu, ukasikia kikongo nyumbani kwako, kipi chenye maana kwako? Tutumie muda vizuri. Ule muda ukaa nyumbani unafungulia mziki ni muda wa kuweka nini? Qur'ani. Ukae, nyumba yako itapata baraka, itapata rehma. Lakini jambo la tatu, dhikrullahi kathira, miongoni mwa mambo ambayo tunaweza tukayatumia yakasababisha tutumie muda wetu vizuri ni pamoja na dhikrullahi kathira, kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Muda huu huwa hatuna, tunao muda wa kutaja majina ya listi za timu zetu tunazopenda, kuwataja wanasiasa wetu, kuwataja watu mbalimbali maarufu duniani, lakini kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wote hapa tuulizane katika maisha yetu, ni nani ninaweza nikamuuliza hapa uradi wake katika maisha yake ni upi anautumia kama Muislamu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Muda huo hatuna. Lakini pia tandhimu alwaqti wa adamu tadhiihi, ni kuheshimu, kuupangilia muda wako. Unapopangilia muda wako unakuwa umeuheshimu muda wako kwa kupanga mambo yako vizuri, namna ya kuyafanya, wa adamu tadhiihi, na kuacha tabia kupoteza muda katika. Na mtu asikia maana tupo hapa tunapoteza muda. Haya ni majibu mepesi sana huwa tunayatumia katika maisha yetu. Mtu anauliza maana vipi, naona mmekaa hapo, bwana tupo maana tunapoteza muda kidogo. Yaani mtu anasema kabisa anafanya nini? Anapoteza muda. Yaani kupoteza muda, muda ni kitu cha thamani.
Ukiambiwa kati ya muda na fedha ni kipi chenye thamani kwako? Mimi na wewe kwa kutokujua unaweza kusema kwamba fedha zina thamani kuliko nini? Kuliko muda. Lakini kumbe muda una thamani sana kuliko nini? Kuliko fedha. Muda unaweza ukapoteza shilingi 100,000 ukaitafuta 100,000 ukaipata, lakini kupoteza muda dakika 10 zikipita hizo katika maisha yako, zile 10 hazirudi tena, ndio zimekuwa nini? Jumla. Kwa hiyo muda ni kitu chenye thamani katika maisha yetu kuliko kitu chochote. Majumba tunayomiliki, magari tunayomiliki, miradi tunayomiliki, vyote havina thamani isipokuwa muda katika maisha yetu ndio kitu chenye thamani kuliko kitu chochote. Ndugu zangu, kutokana na muda ndio tunazungumzia mambo ya muda na nyakati. Tayari muda wa khatibu kupanda kwa ajili ya hutuba umefika, inabidi darasa letu lisimame kwa kuwa bado kuna mazungumzo marefu kuhusiana na thamani ya kutumia muda. Insha Allah somo hili tutaliendeleza katika Ijumaa ijayo tukiwa hai na salama. Allah Allah katika suala la kuthamini muda. Muda ni kitu muhimu mpaka Allah kusema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati, ni kutupa uelewa Waislamu na umuhimu wa kuthamini muda. Wallahu waliyu tawfiq. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amitna ala dinil Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.